Shughuli zilisimama katika soko la Misikhu walipoingia mabingwa wa handiboli ya kinadada Moi Girls Kamusinga na waliomaliza katika nafasi ya pili magongo ya kinadada St Cecilia Misikhu. Kulingana na mkufunzi wa Moi Girls Kamusinga Godfrey Simiyu, kikosi chake kimekuwa imara zaidi kwenye mashindano hayo, huku bidii na ushirikiano wa vitengo vyote ukifanikisha matokeo hayo.
Tulipigana kutoka chini, lakini tulipofika kwenye mashindano ya kitaifa tukaweza kushindwa na shule kutoka Rift Valley inaitwa Kerandich, na tukarudi nyumbani kujipanga, kwa sababu wewe kama ni champion ukiona umepigwa ujue umepangiwa vizuri, so ni lazima uangalie makosa yenye ulifanya na urekebishe. Na ndiposa tukarudi kutoka mwezi wa 4, tumekuwa tunafanya yale marekebisho. Tunashukuru Mungu kwa sababu safari ya Arusha imekuwa nzuri, mipango yetu yote ilikamilika jinsi tulivyopanga tukiwa uwanjani.
Anasema kuwa kikosi chake kingali thabiti na watafanya mazoezi zaidi kujiandaa kwa mashindano yatakayoandaliwa nchini Uchina, kando na kutamba zaidi mwaka kesho, usemi ukiungwa mkono na nahodha kikosi hiki Dafin Kunasia.
Timu ingali thabiti kwa sababu mimi huwa nakuwa na transition. Wanafunzi wakitoka form 4 kuna wale wanaingia form 1, na kuna kitu inaitwa scouting. Huwa natafuta hawa wanafunzi kutoka kwa mashindano ya shule za msingi. Wakienda regionals, wakienda nationals, naenda kule, alafu naona wale wasichana wazuri. Hata kama tutang'ang'ania na wengi, lakini wanapata wawili ama watatu, na wanapokuja tunaanzia hapo.
I'm very happy for us winning the trophy. It was not that easy. It was very hard. And I thank God for the success that I think we won with a very big range, and we thank God for that. I want to assure that the next year, the incoming team, it's very strong. For me, I can see that the team is too strong than this year's team as the Form 4s we are leaving.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Josephine Wanyama amewapongeza wachezaji wake kwa kunyakua taji hili, akisisitiza kuwa kuangazia kwa usawa elimu na michezo kumeendelea kuinua hadhi ya shule hiyo kwenye sekta zote.
I am quite happy for this victory that our team has lifted the Eastern Central African Trophy is really an achievement. And I really want to thank the players. I want to thank the coach most sincerely. This victory has not come easily. It is an outcome of a real dedication, commitment, and a big sacrifice, which we have been able to see all along in school. Many times we have even raised concern that the team dedicated a lot of time to practice. But as you can see, success needs to be nurtured. And that is what the team did. And so we are celebrating today. We are very happy about it.
Kwa upande wake, mkufunzi wa shule ya upili ya St Cecilia Misikhu iliyomaliza katika nafasi ya pili kwenye magongo ya kinadada Robert Kanga anasema kwamba amejifunza mengi kwenye mashindano haya na watajibidisha kunawiri zaidi mwaka, usemi wake ukikaririwa vilevile na nahodha wa kikosi hiki Agnes Mbone.
Ali ndio tulimess kidogo, lakini watoto walicheza mzuri. The other matches was okay. We are going to prepare adequately now to prepare for next year. And I think last year the fact that we missed hiyo East Africa last year ndio at least ilituleta shida kidogo. So we are going to make sure we are the nationals, tuko East Africa. I've learned a lot. Kuna mambo mengi sana tumesoma. Tuta prepare timu na saizi niko na squad ndogo ndogo, tuko na mpaka form 1. We are going to continue with the practice so that next year mambo yakuwe mazuri.
Tumecheza vizuri matches zetu zote, we had a clean sheet hadi finali ndio opponents wakatushinda 2-1. Tumejifunza kuwa tayari kukumbana na yeyote yule, halafu tunatarajia ku improve from our weaknesses because we have learned where we went wrong and we are ready to improve.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo amewapongeza wachezaji wake na mkufunzi wa kikosi hiki huku akiahidi kuwaunga mkono hata zaidi kufanikisha matokeo bora mwaka kesho.
I was in Tanzania. To me, I feel the girls did their best.
We are one team that never lost any match up to the final game. And the reason for that is that we had very adult players from Uganda. Hata tulikuwa tunawaita wamama. They were too mature for my girls. And the fact that they were scored 2-1, I feel these girls did a great job.
Samuel Munai, West TV, Kurunzi Viwanjani.